Rudisha laini.
Kai, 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 kai.
Tulia, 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 tulia.
Oi, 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 oi. Ni nini mbaya imenifanyikia mimi?
Huyo sasa amepona.
Nimefanyikiwa na nini mimi?
Ile akili alikuwa nayo ya kufikiria pasta kijana aliyeoa msichana wake, hiyo imeisha.
Ale. Eh? Pasta mgani?
Saa hizi anaanza kufikiria kwake ni niko hapa kumaliza maneno inayowasumbua na sitapoteza muda.
Mimi?
Pastor,
Naam.
nakuomba usimame.
Nimesimama
Nataka uguse hii fimbo mara tatu.
mara tatu.
Ukishaigusa mara tatu, nitakuwa nimekurejeshea huduma yako na unagusa tu.
Nitaishika aje? Hivyo.
Unashika ukiachilia. Shika mara ya kwanza, shika mara ya pili, unashika mara ya tatu.
Yes, huku mambo imekuwa moto moto moto, na at least nashukuru tumeanza kuona mwangaza juu vile tunaongea saa hii mchungaji ni kama anajielewa, daktari akiwa hapa mambo naona amebalance iko fiti. So ni mimi tu saa hii nataka nijue mchungaji atuambie ako aje, anasikia aje saa hii.
Mi niko sawa. Saizi niko at least, na ningependa sana kushukuru daktari kwa yale amenitendea, sababu ni muujiza kubwa sana. So sikuwa nafikiria kama inaweza happen hivyo. Ningependa sana nimrudishie shukrani sana.
Muongeleshe si ndio huyo, mwambie.
Daktari, mi ningependa sana nikurudishie shukrani, manake si kazi rahisi. So mahali nilikuwa it was not so good. Nimerudisha shukrani sana na nimependa kazi yako. Mungu akubariki na kuongezea mapato.
Sijui mtu wa kijiji, mzee wa kijiji.
Mi nitashukuru kwa daktari wetu, ila nikimwomba msamaha kwa yale yote yametendeka. Ni kama mapepo zenye alikuwa anatoa pasta wangu zimeniingilia, hata sijui penye naweza mwambia aridhike, kaa kuna venye inaniuma na sijui nitamuelezeaje anielewe anisamehe.
Nini inakuuma?
Penye inaniuma ni hiyo machungu ya kumshikia mashati, na daktari ni mtu wa kuheshimika kulingana na kazi yenye ametufanyia na huyu pasta wangu.
Oh, vile umemshika tai.
Na venye nimemshika tai, hata ni kama hizo mapepo zimeniingia kwa hii mkono yangu, na hata nitamuomba tu aniangalilie mkono yangu. Pia hizo mashida zilikuwa na pastor zisiniingilie, sijui yeye anasemaje. Kama
Mimi chenye najua daktari ni mzee mwenye amani. So hiyo sikuwa na wasiwasi yako hapa.
sasa nitashukuru sana.
Mam, umeona tuseme sasa umeona kijana yako amepona?
Kijana wangu amepona? Mgani tena? Huyu si ni bwanangu?
No.
Huyu ni bwanangu. Kwani amekuwa ni sasa umeanza kunikataa?
Huyu si mke wangu huyu. Mke wangu anaitwa Judy. Wewe.
Umeanza kunikataa tena?
Mimi najua mke wangu.
Mimi ni bibi yako.
We ni bibi, we ni mama ya bibi yangu.
Wewe ni bibi yangu.
Hivyo. Hiyo ndio kitu mimi najua.
Hapana. Wewe umekuwa bibi, umekuwa bwanangu kuanzia tuko na miaka 3.
Hiyo ndio mimi ile kitu najua. Nani kuanzia lini? Hakuna kitu kama hiyo.
Tuko na miaka ati hakuna tuko na miaka 3.
Miaka 3 migani? Nimekuwa nikilala na wewe? Hapana. Mimi sijailala na wewe.
Sasa unanikataa?
Sijailala na wewe mimi.
Mbona unanikataa mbele ya watu?
Sijailala na wewe.
Wewe umekuwa bwanangu miaka 3, miaka
Aje? Hapana, si mimi.
Lakini unajua
3 ni wewe.
Si mimi, si mimi, si mimi.
mchungaji,
Ni
Si mimi,
unajua
wewe.
labda mwingine.
mchungaji, nataka ujue hiyo mambo yako.
But si mimi.
Sasa ni wewe.
Unasikia chenye mama chenye madhe anasema ni ukweli, umekuwa ukilala na yeye
Ni wewe.
Nimekuwa nikilala naye.
mpaka mke wako akajinyonga akakufa.
Ni wewe.
Mimi sijailala na huyu, kitu ya kwanza.
Wewe umekuwa bwanangu miaka 3.
Aje?
Miaka 3 ukiniita sweetheart.
Kwa nyumba.
Mbona?
Mimi? No, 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 no.
We hapa bado.
It can't happen.
Sasa
Hapana.
So nyinyi
unanikataa?
Haiwezekani, haiwezekani.
mna hepi ya kuambia daktari ama mmeona
Kitu kama hiyo haiwezekani.
Unanikataa tena?
ame at least mambo iko sawa?
Haiwezekani.
Mi naweza penda kuambia daktari ka daktari unaweza tuponya kaa venye umeponya pasta.
Mwambie ndio huyo. We kwani wewe ni mgonjwa?
Juu tumekuwa na mahusiano na pasta kwa miaka mingi sana, tunadhani pia si tuko na shida.
Lakini si amesema haikuwa kupenda kwake.
Hata kama cha tu tuangaliwe, labda hizo manini zimetuingia.
Daktari unasemaje?
Asante sana Bwana Isaac. Chukua nafasi hii, maana huu ndio uwanja wangu wa kufanya mambo yangu. Hapa vile nimeona kuna mambo kidogo sana.
Tunasimama hapa.
Hawa wasichana huyu na huyu walikuwa wakifanya mambo ambayo si yao. Ilikuwa kutokana na msukumo yenye pastor alifanyiwa, na hawa hawana maneno. Nikishatengeneza pastor, hawa mambo yao ni rahisi, iwezi wasumbua. Wataingia tu kwa ile nguvu ya pastor na watulie.
Umesikia? So nyinyi mko sawa, lakini pale naona kuna shida.
Kitu ingine, CCTV yangu inaona. Huyu ni mama mkwe wa pastor na namuona hayuko laini.
Aje sasa.
Ile mambo ilikuwa ya pastor ya kumsumbua sumbua ilikuja ikamuingia, na nimeona inamsumbua. Na bila shaka anamrudisha laini.
Huyu ni upendo.
Mrudisha laini.
Kai, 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 kai.
Tulia, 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 tulia.
Oi, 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 oi. Ni nini mbaya imenifanyikia mimi?
Huyo sasa amepona.
Nimefanyikiwa na nini mimi?
Ile akili alikuwa nayo ya kufikiria pastor
Ale.
Utakuwa sawa.
Masa mgani?
kijana aliyeoa msichana wake, hiyo imeisha.
Utakuwa sawa. Utakuwa sawa. Wewe.
Saa hizi anaanza
Wewe.
Mimi?
kufikiria kwake ni wapi, anaanza
So ulikuwa unasema ni
Ai.
kufikiria mzee wake ni
bwanako.
Mgani?
mgani, na atajua msichana wake ako wapi.
Huyu. Ulikuwa unasema bwana Judy ni bwanako.
Hapana, huyu ni kijana ameoa msichana wangu.
Ulikuwa unasema ati ni
Hapana.
Mbona unataka
bwanako.
Hapana, huyu ni huyu ameoa msichana wangu.
Ulikuwa unasema ni bwanako. Guys,
mbona
Sasa imekuwa aje tena?
ndio. Ulisema huyu ni bwanako. Ulikuwa unatuambia ni bwanako hadi ulikuwa unabishana na sisi.
Huyu si bwanangu. Bwanangu alikufa. Bwanangu alikufa. Huyu ni mzee wa Judy.
Mimi nimeoa Judy, sijaoa huyu.
lakini sasa unajua ulikuwa una date huyu mpaka Judy
Huyu ni mzee wa Judy.
Hey.
akajiua juu ya yenyu.
Miaka 3. Judy amejiua 3 good years.
Wacha. Kai.
So umedate?
Ni nini imenifanyikia mimi?
Judy amekufa. Judy amekufa juu ya nyinyi
Mimi sijui.
Daktari utatusaidia kujua ni nini inaendelea.
wawili.
Kai.
Inauma.
Hebu nyamazeni nimalize hii mambo.
Judy amekufa juu ya nyinyi wawili.
Tulia pale, keti pale.
Mimi mahali popote inapokanyaka lazima mambo inyoroke.
Huyu ni bwana msichana wangu, asiwezi kaa karibu na yeye.
Mama,
Kaa hapo basi. Keti hapo.
keti pale.
Keti. Watu wafunguka macho. Hata sasa hii hawezi kaa karibu na kijana mkwe.
Wewe ni msichana wako kwa ameoleka na huyu kijana na huyu pastor. Kwa hivyo unafaa kukaa mbali kulingana na sheria za wazee wa kitambo. Huyu ni mzee kijiji. Mzee kijiji,
It's doctor.
sina neno.
Asante.
Haikuwa kupenda kwako, lakini mimi sinanga mengi. Mambo yangu ni kurekebisha mahali kuna kasoro. Wewe kasoro yako hata haipo, ni vile tu mambo ya pasta kidogo kidogo hii, lakini ninaimaliza sasa hivi.
Nirudishia nyota kama hao wengine. Unajua nimeona nyota zao zimeanza kurudi.
Unajua
Na labda yangu iliendanga na sijui.
kurudishiwa nyota naweza kukurudishia, lakini nyota mingi zinaishi kwa hii fimbo. Na hii fimbo si rahisi nikuhusishe mtu mwenye sijaruhusu. Kwa hivyo wewe utatulia kwanza, lakini nyota yako si mbaya.
Asante.
Daktari, na sasa mimi.
Asante kama utanisaidia.
Wewe hauna shida. Lakini saa hizi naruhusu tu mtu mmoja kati yenu akuse hii fimbo na afanye mambo yake vile alivyokuwa anafanya kitambo. Nyinyi sijawaruhusu, tulieni. Kwanza nyinyi bado watoto wadogo, na maybe nikiitwa siku ingine nitakuja kuwasaidia, lakini lengo langu ni huyu pasta. Pasta, habari yako pasta?
Yes, naam. Niko salama kabisa, nashukuru sana.
Kwa sasa hiki kikao nafikiria wewe ndio muhusika.
Mimi ndio mhusika.
Ndio maana tumekuja mahali hapa kurekebisha maneno yako. Na nimeona
Okay.
ulishapona ukarudi laini kwa sababu kazi yenye nilifanya mwanzo.
Sasa niko sawa. Niko sawa. Na ningependa hata nikushukuru sana.
Lakini tena
Na Mungu akubariki.
sawa, niko hapa kumaliza maneno inayowasumbua na sitapoteza muda. Pastor, nakuomba usimame.
Naam. Nimesimama
Nataka uguse hii fimbo mara tatu.
mara tatu.
Ukishaigusa mara tatu, nitakuwa nimekurejeshea huduma yako, na unagusa tu.
Nitaishika aje? Hivyo.
Unashika ukiachilia. Shika mara ya kwanza, shika mara ya pili, unashika mara ya tatu.
Ah, we.
Usianguke, usianguke, usianguke.
Ni nini unataka kutoroka na vipi?
Nimekupea huduma.
Hiyo nini ni very powerful. Ni very powerful.
Nimekupea huduma.
Ni very powerful.
Kwa hivyo kazi yako inarudi, washirika wako wanarudi,
Ministry yangu itasimama vile ilikuwa kitambo.
ministry yako inasimama. Hata pale penye kulikuwa na missionary alikuwa amekoma kukuja, ataanza kukuja.
Yeah. Nimeshukuru sana daktari.
Kwa hivyo sadaka zako zenye zilipotea zinarudi, mali yako yenye iliibiwa ukiwa umechanganyikiwa inarudi.
Sinarudi. Amen.
Wow.
Haya mambo nimesema, na ukiinua hii fimbo inamaanisha unafika mbali na
Nimeshukuru sana.
Tupige hata daktari
unaenda
Nimeshukuru sana. Nimeshukuru sana.
makofi jamani. Hey.
Nimeshukuru sana.
sawa. Sasa achilia.
Na Mungu akubariki na uende mbali.
Sasa achilia.
Ndio maana uweze kusaidia wengine. Nimeshukuru sana.
Sawa.
Mungu akubariki.
Sawa. Sasa achilia.
Amen.
Wewe umeshafika mbali.
Hata mimi pastor,
Washirika watajaa kanisani.
Kabisa.
hata mimi daktari naomba unisaidie kama pastor, hata mimi nirudi kwa hiyo kanisa yake.
Wewe
Ulimaini hadi kurudishia nyota, hata mimi nisaidie tu ninguze. Kama pastor amepona, hata mimi kuna venye najishuku ni kama sina nyota.
sawa, wewe hautakusa, lakini wewe nitainua tu hii fimbo hivi.
Asante.
Nimekurudisha kanisani.
Asante.
Tumeshukuru sana. Tumeshukuru sana.
Asante sana.
Tumeshukuru sana.
Guys,
Mungu akubariki.
Pastor utaniambia hadi mimi niokoke.
niseme nini?
Nitakuombea kabisa.
Kabisa.
Lazima nikufanyie deliverance.
Nifanye
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
deliverance kwa kanisa.
Amen.
Amen, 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 amen.
Unanifanyia deliverance kwa kanisa.
Nitakufanyia deliverance.
Si kwa nyumba, kwa kanisa.
Ni kwa kanisa ndani. Nitakufanyia deliverance.
Ya, sawa. Sawa.
Umeona?
Amen.
Wanataka za nyumba. Mambo imeenda hivyo. Wacha tuseme tu God amefanya kila kitu na kila kitu iko sawa. Thank you guys. Thank you, thank you, thank you.